What's up guys, everybody that has tuned. I want to thank you so much kwa kuweza kukinifuatilia ndani ya show yangu mpya, TOMASO SENIOR Show. We are good to go and we are set, and today I'm bringing you the first program. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani, tuko pamoja. Kuna swali ambalo nilikuwa nimeweza kuuliza kwenye my Facebook wall na kuna kitu niliuliza nikaweza kupata different comments, na leo hii nataka tukaweze kuzisample, tukaweze kuziangalia. Na nilikuwa nimeuliza hii swali, ni tabia gani huwa haupendi mgeni kufanya akikuja kwako? Unakuta kwamba we are all living in a society na kuna wageni ambao huwa tunawatembelea, na sisi pia kuna mahali huwa tunaenda tunakuwa kama wageni, tunaenda kutembea zile sehemu. So nikauliza ni tabia gani ambazo wewe mgeni akitembea kwako kuna vile ambavyo mtu amezoea kufanya kwake, na maybe ama pengine akikuja kwako kuna vile ambavyo hautaweza kufurahia. So watu waliweza kutoa maoni mbalimbali na nataka tukaweze kuangalia hizo maoni, tukaweze kuzi analyze, tukaweze kujiangalia ni wapi ambapo tuko, mambo gani ambayo watu huwa hawapendi. So comment ya kwanza ilikuja na mtu akasema hivi, kukuja ka hajakula kwake. Hii ilikuwa kali, hii ilikuwa nzito na hii ilikuwa moto sana. Unaenda kwa mtu na haujakula kwako. Kile ambacho niliweza kufikiria nikaona ni kwamba mtu alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba ukienda kwa mtu angalau enda na ka package, enda na ka kitu. Zile siku ambazo utaenda kuspend pale, iwe ni siku moja, siku mbili, siku tatu, ama ile duration ambayo utaenda kuspend kwa mtu kama mgeni. It is good you go there with a ka package. Ka package ka food stuff. Nikisema ka package inamaanisha beba ka food stuff hivi. Ka ni kaunga, ka sukari hivi. Ukienda pale, saizi naelewa vile uchumi imekuwa, haijakuwa si kuzuri sana. So jaribu kuelewa watu vile ambavyo wanamaanisha ama vile ambavyo wanasema. The second comment, mtu aliweza kusema hivi, kuja na kuanza kushikashika vitu zangu kwa nyumba. Kuja na kuanza kushikashika vitu zangu kwa nyumba. So unaweza ukaenda kwa mtu na ukienda pale unaanza kushikashika vitu. Unachokora nyumba, unaangalia, unashika hii, unaacha, unashika hii, unatupa kule, unaacha vile. Na yule ambaye ni mwenyeji wako anakuangalia na vitu kama zile hawezi akapenda. Na pengine akikuelezea vile ambavyo mmekuwa mkiheshimiana na yeye, utaona kama anakudharau ama anakuchukia, na hapo mnaweza mkakosana. So platform kama hii ni nzuri nikiweza kusikia maoni kama ile so that I can air it out. Kama uko na mienendo kama ile, at least tukaweze kurekebisha na kuweza kubadilisha. So kwenda kwa mtu akaanza kushikashika vitu, kuruka kule kwenda huku, kuna watu hawapendi vitu kama zile ama tabia kama ile. Kama umeweza kushikashika vitu kwako, please hiyo tabia wacha ikae kwako. Na ukienda kwa mtu, heshimu ile mazingira. So unajua kile nyumba iko na sheria yake na kuna vile ambavyo mtu anapenda watu wakaweze kukaa kwenye nyumba yake. So kile nyumba iko na sheria yake, na ukienda kwa mtu au ukienda ugeni mahali, ni vizuri ukazingatia sheria ya ile nyumba. Tuangalie comment ingine. Mtu akasema kujifanya hataki food na time umepakua anaonja. Na hiyo kuonja inakuwa ndio kukula sasa. Umeenda kwa mtu, umekuwa mgeni, unapata akipika, unasema sitaki food ama sitaki chakula, niko sawa. Lakini yule mtu akishapika chakula unaona hii mchuzi iko sawa, inanukia mzuri. Unasema wacha nionje. Unajipata unaonja na hiyo kuonja inakuwa ni kukula, na maybe ule mtu alikuwa amehesabu labda sahani yake peke yake ama sahani ya watu wawili. So ukijiingiza pale kwenye hesabu unakuwa umeweza kuharibia. So tukaweze kuangalia. So kama ni kukula, sema ni sawa, ni hesabu pale, itakuwa ni mzuri kuliko kusema sitakula, usinihesabu. Lakini mchuzi kukuja kwa meza, unaona ile mapochipochi, unaona moshi unanukia mzuri, yawe inatakuwa iko sawa. Sema chakula kinanukia, kuna ladha mzuri hapa, hii lazima nikaweze kusosi, lazima nionje. So unaonja na unajipata umekula hivyo, na yule mwenyeji wako anashinda, jamaa kunaenda aje, unaharibu budget, unaharibu hesabu bana. So tuangalie mambo kama ile tukaweze kurekebisha. Na hoja nyingine, mtu alitoa point nyingine akasema kulamba sahani au kupatia mtoto Chakula amebakisha. Umeenda kwa mwenyeji wako umekula, kisha ukishakula unalamba sahani. Ama ile chakula ambayo umebakisha unapatia mtoto. And most probably I think alikuwa anamaanisha ni kupatia mtoto wake ama mtoto wa yule mwenyeji wako. Kuna tabia kama hii, unaenda ile chakula umekula, umekula, umebakisha, unapatia mtoto kuja. Na ni chakula, na ni nyumba ya yule mwenyeji. Ni nyumba ya yule mwenyeji wako. So akiona vitu kama zile, hawezi akakwambia, lakini kwa platform kama hii, social media, anaweza aka air out mambo kama ile. So ni vizuri kama kuna ile mambo unafanya kwako, kama kulamba sahani. Naelewa mambo chakula kinaweza kuwa kiko tamu zaidi. Na mostly kulikuwa na points ama maoni ambayo yalikuwa yanaegemea sana upande wa food, unaona? So unamaliza kula unalamba sahani. Kuna watu hawapendi kuona mtu analamba sahani kwake. Na hata I'm very sure kuna mtu ataona unalamba sahani yake atasema, "Hey, you are infecting my plate." Hiyo sahani niko sure maybe ataitupa kwa dustbin. Sababu atakuchukulia kwamba umeweza kuweka bakteria ama umechafua sahani yake na atachukulia poa. Ndio maana unakuta kwamba kuna vijiko, watu wanakula na vijiko. So umeenda pale umeweka ulimi yako pale. Kuna mtu hatafurahia. They will not be happy. They will not tell you, but they will not be happy. And I'm very sure that plate that you have used will be disposed after you have left. So let us look at that. Tuangalie point nyingine. Mwingine akasema kuweka mguu juu ya kiti. So my friends, unakuwa umezoea kwako, unaweka miguu juu ya kiti, unakaa unatulia. So unasahau ya kwamba hapo si kwako. Unaenda kwa mwenyeji ama unaenda kuwa kama mgeni, umeenda kutembea mahali alafu unasahau kama uko kwako, unaweka miguu juu ya kiti. Na tuseme maybe ile miguu yako inakuwa iko na ka perfume perfume hivi, unaelewa? Kaharufu harufu hivi. So unaenda unaweka miguu yako juu ya kiti na mtu anaangalia na anasema, "Huyu sasa hii tabia gani analeta kwangu?" Hajafurahia ama hafurahii. So kama umezoea kuweka miguu kwako, please, hiyo tabia usipeleke kwa mwingine. Ukienda kwa mtu ama ukienda ugeni, umeenda kwa mtu, umeenda ugeni, tulia. Enda pale relax na usome kwanza environment ama atmosphere venye iko. Kuna watu ambao wako so gifted katika kusoma, kulearn vile ambavyo watu wanakuaga wako. Unaweza kaa na mtu dakika 5 ushamjua characters zake. So ni vizuri ukijua kukaa na watu, uta avoid mambo na kukosana. So it is good. Maybe kama mtu alikuwa amezoea kukuita, anakualika weekend, anakuita kwake, mnaenda mnatulia kule, mnafanya shughuli hapa na pale. Kila anaangalia tabia zako. Sema mtu nikimuita hizi ndizo tabia zake. So anaanza kukuavoid pole pole sababu ya mambo kama na yale. So please, ukienda kwa mtu, wacha kuweka miguu juu ya kiti. Kuna watu hawapendi mambo kama ile. Twende kwa another comment. Kuna mtu alisema hapa, wakati wa kulala usiku, analala kidogo, alafu unasikia anakuita usiku eti mwanze kupiga story usiku. Inasinya sana. Yaani tuseme umeenda kwa mtu, wewe ni mgeni umeenda kwake, unalala, usiku umefika unalala, unalala kidogo kisha unaamka. Alafu inafika usiku unasikia anakuamsha. "We, bro, hey, sister, ni aje? Hebu amka kidogo." Anaanza kuongelesha na maybe ile madhumuni yake ama makusudi yake ya kuweza kukuamsha ni wewe kuanza kupiga story na yule mwenyeji wako. So kuna watu hawapendi. Hii ilikuwa ni one of the comments. So ukienda kwa mtu, behave yourself. Kuna watu hawapendi mambo kama wakilala wamelala, hawatakangi mambo ya kusumbuliwa tena. Akilala, amekuaga, amekuambia good night, lala salama, tuonane kesho majaliwa, ama tuonane kesho inshallah. Alafu wewe maybe usingizi inakatika usiku. Kuna watu wako kama wako na shida ya usingizi. Kuna mtu anakuwa analala, alafu inafika masaa ya usiku usiku hivi, usingizi unakatika mara moja, anakuwa na usingizi ako macho. Sasa naona, nimeboeka sana. Instead of being this lonely, nataka nikaweze kuamsha mtu niongee naye, nipige naye story, na in this case unaamsha yule ambaye umeenda kwake. Unaanza kumpigia story. Na ni rahisi sana kujua mtu kama hataki story zako. So Kama ulikuwa unaongea na mtu unasikia ana respond, anasema yes, wewe anachangia, anachangia, anafuatilia, haya anakujazia jazia, anasema okay, anafuata. Kuna ile attention ako na anakupatia attention, anasikiza, anafuatilia. Alafu ifike mahali unaongelesha mtu, unaona ni kama hana haja. Unajua it is very easy to sense na ni rahisi sana kujua, ni rahisi sana kujua mtu kama hana haja na stori zako. Tuangalie vile ile expression, vile ambavyo unamuongelesha, ile expression ya kujibu, vile anakuangalia na vile anajibu, the way ana behave, utaweza kujua kama mtu ako interested na story yangu ama yuko interested. Ako na haja na kusikiza vile ninamwambia ama hana haja. So kuna mtu kama hana haja ya kusikiza mambo yako atanyamaza tu, atakuangalia. Hmm? Atanyamaza, atakuangalia akikusikiza. Ama hata utaona anafanya shughuli zake, kama alikuwa anakusikiza mbeleni, akianza kuboeka na stori zake ama akiwa ame lose interest, atakuwa hakusikizi kabisa, anafanya mambo mengine ama anafocus na vitu vingine. So ukiona mtu ana behave njia kama ile, tafadhali achana, wacha kumwongelesha ama hiyo story achana nayo, ama tunaweza ukabadilisha topic kuonyesha kwamba ame lose interest na story yako. Mwingine hapa akacomment akasema kutafuna mifupa ya kuku. Hey guys, this is very funny. Chakula kilikuwa kitamu, mnofu ulikuwa uko sawa kabisa. Kile kipande ulipewa drumstick ukakula ukasikia iko chonjo, mali safi unakula unasikia ladha iko sawa. Alafu una end up kutafuna mifupa ya kuku. Hata si kuku peke yake, kwa hiyo hata wanatafuna hata mifupa ya, kama ni nyama ya ng'ombe unapata wanatafuna mifupa. Maybe ni kama aliyekuja aka experience, mtu alienda kwake, alikuwa amemwalika mtu na labda akaenda akatafuna mifupa ya kuku. So please, vitu kama hizi it is good tukaweze kuavoid. It is good when you have etiquette. Mostly inapokuja mambo na kwa meza, mambo na kukula, ni vizuri ukikuwa na etiquette. Etiquette naangalia unajiconduct vipi ama kwa njia gani. So ukienda kwa mtu kama kuku imekuwa iko tamu sana, imefika kwa mifupa, please jikaushe, jikaze tu. Even if it is tempting, you know sometimes it is very tempting na unaweza ukasahau ya kwamba uko kwa wenyewe na maybe kwako unajua uko na freedom, unakuwa uko na freedom kwako, you can do whatever you want because that is your house and you are the one ambaye unatawala pale. Lakini hapa umeenda kwa wenyewe, so please kindly, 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 ukifika hapo unasikia mifupa iko tamu sana, uko tempted kutafuna, please kindly achana nayo. Mwingine akasema hivi, sasa mtu atakujaje kwako and achukue kwako kama kwake, hadi bed tuna share. No, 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 haiwezekani. Hii ni kali. Imagine umeenda kwa mtu, wewe ni mgeni, alafu unachukulia kwa yule mtu ni kwako. Anasema ati hadi bed mna share. So this calls for privacy. Kuna watu hawapendi kama wewe ni mgeni umeenda kwao, kuna usivuke mipaka sana. Kuna watu hawapendi watu wakienda kwa bedroom zao. Hivi kama unapata maybe ni nyumba ni two bedroom ama one bedroom, kwa wewe ni mgeni umeenda, enda tulia sitting room, conduct yourself and behave yourself. Tulia sitting room mpaka wakati ambapo atakwambia okay bro ama sis, hapo ndipo utaenda kurelax, utalala hapa, ongojea direction kutoka kwa yule mwenyeji wako. Lakini umeenda pale, wewe ni mgeni, umeanza kutembeza miguu yako, unaenda kwa bedroom ya mtu, unaenda unakalia kitanda chake, unalala pale, unakalia na bila ruhusa yake, na anasema anashindwa kwa moyo wake, huyu mgeni wangu nani amempatia ruhusa? Trust me, kuna watu ukifanya hivyo kwao, the next day ama the next minute watakwambia utoke. They'll just have to let you go because they cannot contain you there. Trust me. So ukienda kwa mtu ama umeenda kwa mwenyeji, umeenda kama mgeni, mambo na bedroom ya mtu achana nayo. Kama amekuita ni sawa. Kama amekwambia unaweza ukalalia kile kitanda, it's okay. Kama ni kwa idhini yake ama kwa ruhusa yake, sawa sawa, do that. But kufanya hivyo wewe mwenyewe umefika pale, unajipeleka hadi bedroom ya mwenyeji wako, wewe ni mgeni umeenda kwa bedroom ya wenyewe, mtu hapendi. Hapendi, hawezi kuambia kwamba we sitaki ukuje huku. So kuna vile atashindwa vile atakwambia. Lakini next time trust me, kurudi kwa yule mtu utakuwa unamwambia niweza kuja kwako ni huko nikuje nikutembelea, na kupatia excuse na kuambia siko around.
Nimeenda shughuli. Na hakuna shughuli ameenda, ako tu kwake. Ni ile vile ulibehave last time, hataki urudi kwake. So kindly please, ukienda kwa mtu, wachanana ama wachana na mambo ya bedroom ya mtu na kitanda cha mtu, achana nayo unless yeye mwenyewe amekuambia. Alafu kuna wale pia wanakaa kwa nyumba ambazo ni single rooms. Eh? Unajua maisha iko na levels. Single rooms ama hata double. So kama umeenda kwa nyumba ya rafiki yako unakuta kwamba ni ka single room, kuna vile amepartition, kuna ile sehemu ya bedroom yake, kitanda chake. Wewe ni mgeni umeenda pale, unaacha kukalia kiti, unaenda kukalia kitanda ya mwenyeji wako. Hata kama ni kulala unasema, "Nasikia nimechoka, nataka nilale." So unaenda kwa kitanda ya mwenyeji wako, unalala pale. Na hatafurahia na maybe hatakuambia. So please try to respect people's privacy kindly. So tuende kwa another comment, tuangalie. Mwingine hapa anasema, kunipata na watch, alafu ananiambia niweke Faith TV ajifunze neno moja. Kwani amekuja kujifunza kwangu? Wewe umeenda kwa mtu, wewe ni mgeni, umeenda kwa yule mwenyeji wako. So unapata kuna ile maybe TV program yenye huwa anapenda kuwatch. Wewe umetoka kwako umeenda kwake na kiherehere yako. Acha nitumie jina kiherehere, ama unapenda kuwatch maybe station fulani. Alafu unamwambia, "Please, wacha nikaweze kuwatch station fulani." Unachukua remote, "Wacha niangalie hii station, wacha niangalie hii station ya TV nijifunze neno moja, 1 2 3." So mtu anashindwa, anauliza, "Kwani umeenda kujifunzia kwake?" So ukienda kwa mtu ama ukiwa mgeni umeenda kwa mtu, vitu vyake achana navyo. Kama ni TV, ile station ameweka, wewe watch. Cooperate na yule mtu. Ama kama utakuwa haupendi ile station, unaweza ukamrequest kwa njia nzuri na njia ya heshima. Na ni vizuri pia ukaangalia mood yake kama anaweza akakubali ama ile attention amepatia ile program ambayo ana watch. Hello? There's a way you can request kindly, ama there's a way you can request nicely. Kama unaweza ukabadilisha station fulani. Lakini hapa vile ambavyo anasema kwamba hapendi ama anakereka ama anaudhika. Ukienda pale unamwambia, "Wacha, hebu niekee station fulani, nataka ni watch kipindi fulani, nijifunze kitu fulani pale." Anashindwa, kwani si ukae kwako watch kwako, ama angalia vile ambavyo utaweza kuwatch. Hii ni sehemu ya kwanza ya tabia ambayo haupendi mgeni kufanya kwako. The next video nakuletea continuation, sababu comments zilikuwa nyingi sana. So fuatilia sehemu ya pili, inakuja in the next video. Thank you so much. Asante.